Na hilo ndo kanisa. Kwa natamani kuona wanandoa mlioko hapa mwe mnapendana na waume zenu kama tunavyopendana na mume wangu. Sisi hatuigizaji, hata watoto wanajua. Sinawaambia kuna siku moja wewe niuliza Nelson, hivi mama nitakuja kupata mwanamke mimi nikapendana naye kama unavyopendana na baba? Rose naye aliwahi kuniuliza hivyo hivyo, nikamwambia mapenzi huigizana. Mwanaume akikupenda na wewe onyesha unapendwa. Sio anakupenda wewe ndio unajua unaenda kwa jirani, nimemweka hapa, hey, asemi kitu kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Heri ya Christmas. Kama amezaliwa ndani yako, hebu mshangilie na mtukuze Bwana. Haleluya. Nafsi ninayo furaha sana kwamba nimepata baraka, nimepata neema, nimepata kibali cha kuiona siku hii njema ya Jumapili, ambayo ni siku moja tu baada ya tarehe 25 tulikuwa tunaadhimisha miaka 2000 iliyopita alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu huu. Kwa kwangu mimi ni furaha kubwa sana kwamba nipo hapa nikiwa mzima, nina nguvu, nina afya njema. Hii ni neema. Wako wengi najua walitamani waifikie hii siku, wengine saizi wako Muhimbili, wengine wanavuta pumzi za mwisho kwenye vitanda vyao vya mauti, hawataona mwanga huu wa jua, hawatasikia sauti hizi, ijara yao imeisha. Lakini sisi ambao tuko hai, tuko mahali hapa, ni wajibu wetu kumtukuza Mungu, ni wajibu wetu kumsifu Mungu, kumshangilia Bwana ambaye yuko ndani mwetu, anayetuhuisha kila saa, kila dakika na kila siku. Na Mungu akubariki sana kwa kuja kwenye ibada. Tunaendelea kusherehekea kwa habari ya Christmas. Na leo somo langu nataka tujifunze kwa habari ya sikukuu ya Christmas. Kwa ufupi, hebu keti basi. Lakini tusifahamu hasa hasa maana yake nini, kitakusaidia. Amen. Kwa leo nataka tujifunze kwa habari ya neno Christmas au sikukuu ya Christmas. Ni nini hiki kitu? Kinatufaa nini? Na kwa nini tunasherehekea? Umuhimu wake upoje? Kwa nitaomba unisikilize vizuri na kwa uangalifu kabisa, ili ukielewa kutoka hapa utakuwa sio wewe tena, utakuwa ni mtu mwingine kwenye viwango tofauti, na utafanya kazi ya Mungu kwa viwango tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, nitumie nafasi hii kumshukuru mchungaji Reverend na askofu wa kanisa hili kunipa nafasi ya kuweza kuhudumu leo hii, siku spesheli kabisa, Jumapili ya kwanza baada ya sherehe ya Christmas. Hii ni heshima kubwa sana. Ninashukuru Reverend, Mungu akubariki, na nasihi Roho Mtakatifu anipe nguvu, anipe ujasiri, anipe uhodari wa kuzungumza vyema ili uweze kuelewa kile ambacho Bwana ameweka ndani mwangu. Lakini pili, tatu ni kushukuru wewe ambaye umekuja kwenye ibada. Maana ibada au sherehe yoyote ile huwa ni watu, na nyie mliopo ndio watu. Kama msipokuwapo, sijui ningehubiria au ningefundisha nini viti. Sina uhakika kama ningesikia na kuelewa. Amen. Basi baada ya maneno machache haya shukrani, niseme tena kwamba leo nataka tujifunze kwa habari ya somo kuhusu umuhimu na maana ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi sana kwamba Christmas ni neno la linalotokana na Kiingereza, ni Christ halafu Mass. Christ ni Yesu Kristo mwenyewe, Mass ni kusanyiko. Kwa hiyo Christmas ni kusanyiko la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Christmas ni nini? Ni kusanyiko la Kristo. Kwa nini kusanyiko? Kwa sababu miaka kama 2000 na kidogo iliyopita huko nyuma alitangazwa kuwa huyo Bwana amezaliwa, na watu wakakusanyika kwamba huyo aliyezaliwa ni nani? Wakaambiwa ni mkombozi wa ulimwengu. Na wa kwanza kuonyeshwa walikuwa ni wachungaji makondeni usiku. Biblia inasema nuru ikawaangazia, ikawamulikia, wakapewa hilo tangazo kwamba siku ya leo ni siku njema, amezaliwa mwokozi wa ulimwengu. Wakatoka kwenda kumuona na kushangilia. Kwa hiyo lilikuwa kusanyiko kubwa, na walipotoka pale wakaeneza habari katika Uyahudi wote, ndipo kukawa na hayo makusanyiko yanaitwa Christ Mass.
Amen. Kwa huyu Bwana alizaliwa miaka 2000 na kidogo iliyopita. Leo si 2000 ngapi? 2021. Kwa ni miaka zaidi ya 2000, lakini bado tunakumbuka, bado tunasherehekea. Kwa nini? Ndio lengo langu nataka nizungumze. Kwa nini ni muhimu sana? Kwa nini ni muhimu tushangilie, tusherehekee, tufanye kumbukizi ya hili jambo? Lina muhimu wake mkubwa sana. Sasa kwa nini tunafanya sherehe? Ni kwa sababu ndio mwanzo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndio mwanzo wa mchakato wa ukombozi wa ulimwengu kutoka kwenye utawala wa shetani, na ndio mwanzo pia wa Mungu kurejesha ufalme ambao shetani kwa ameupokonya kutoka kwa baba yetu Adamu, akafanya kwa kwake, wote tukaa chini ya utawala wake. Lakini kupitia sherehe ya Christmas, Mungu sasa anaandaa utaratibu na mchakato wa kurejesha ule ufalme uliotekwa kwa mwanadamu, ili Mungu kusudi lake liendelee. Na kumbuka kusudi la Mungu tangu mwanzo alipoumba mbingu na nchi ilikuwa ni kwamba yeye atatawala mbinguni, lakini duniani atatuma watoto wake wa kiroho wakatawale kwa niaba yake, yeye hatakuja. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, nchi ilikuwa ni koloni la mbinguni. Mfalme amebaki mbinguni, anatuma watu wanaokwenda kusimama, kutawala, kusimamia na kuongoza hiyo nchi kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo lilivyokuwa kusudi la Mungu na halijabadilika. Si mpango wa Mungu kuja kutawala hapa, no. Mungu anatawala dunia, Mungu anatawala nchi kupitia watoto wake wa kiroho ambao wako hapa duniani. Kwa maneno mengine, sisi ni mabalozi wa ufalme wa mbinguni. Kwa wewe ni balozi. Haleluya. Wewe ni nani? Wewe ni balozi, na kazi ya balozi mahali popote pale katika nchi yoyote ile ni kuiwakilisha ile nchi kule alikokwenda. Kwa balozi wa Tanzania Kenya, anaiwakilisha Tanzania wapi? Kenya. Anaisemea vizuri Tanzania, anainadi Tanzania kule Kenya, ili kama kuna wawekezaji na watu wengine waweze kuja kuiona Tanzania. Kuna sisi inatakiwa tuwe tunanadi nchi yetu au ufalme wa mbinguni jinsi ulivyokuwa mzuri hapa, ili watu hapa watamani kuingia kwenye ufalme, na kisha mwisho wa siku the whole world tuwe ni jamii ya familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitafundisha kwa kiwango fulani hivyo. Na kwa nini nifundishe? Kwa sababu mimi naamini katika kufundisha, na hata Yesu mwenyewe alisema, akasema nini? Kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ndiyo itakayofanya nini? Itakayowaweka huru. Kwa hiyo kumbe, ili mtu uweze kuwa huru, ni lazima uyajue mambo fulani fulani, uijue kweli nasema nini. Ukishajua hauwezi kudanganywa, hauwezi kutishiwa, hauwezi kufanya chochote kinyume na kile ambacho kinafahamika, na kwa sababu hiyo wewe utakuwa huru. Kwa hiyo ndio maana hata Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya mambo matatu. Kwanza alihubiri. Kuhubiri maana yake nini? Kutangaza habari njema za. Alifundisha. Na baada ya kufundisha, kilichofuata ilikuwa ni udhihirisho wa uwepo wa ufalme wa Mungu duniani kwa kutenda kazi ya miujiza na ishara, kufungua watu, kuponya watu, kufufua watu, kufukuza mapepo, kudhihirisha kwamba aha, kumbe ufalme mwingine kutoka mbinguni umeshaingia duniani, na ndio maana ufalme uliokuwepo wa shetani sasa unasambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio lengo letu hasa la kujifunza, tufahamu kweli, na hiyo kweli iweze kutuweka huru. Kwa habari ya Christmas, ukweli huu ni upi? Hilo ndio la kwanza kulishika. Kwa habari ya Christmas, ukweli huu ni upi? Ukweli huu ni kwamba baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, ameishi hapa duniani, amehubiri habari njema za ufalme, Akafundisha, akafanya miujiza na akaliweka kanisa liendeleze ile kazi. Ukweli ni huu mmoja, kwamba sisi tena hatuko chini ya mamlaka wala utawala wa shetani, bali sisi ni wamiliki, sisi ni watawala wa dunia hii, tumekabidhiwa na Mungu. Kile ambacho Adamu alinyang'anya pale bustani ya Edeni na shetani kwa ujanja ujanja, Yesu Kristo anapofufuka, manake anaanza mchakato wa kurejesha ule ufalme uliokuwa umeporwa kwa mwanadamu, ili mwanadamu aendelee kusimama kama agent wa Mungu wa kuitawala nchi kwa niaba ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukilijua hilo, kweli ni nini? Kweli ni kwamba wewe hauko chini ya mamlaka ya shetani tena, bali wewe uko juu ya mamlaka yote. Ndio maana Biblia inasema mimi na wewe kama tumeokoka kweli, basi tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge, ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui, na kwamba hakuna kitu cha kutudhuru kama kweli tuna mfalme ndani mwetu. Sababu mfalme huyu hakai kwingine, anakaa ndani yetu. Akikaa ndani yetu, na sisi tuna mamlaka, tuna ile nguvu, tuna ule uweza wa kumdhibiti shetani kama yeye alivyomdhibiti miaka 33 aliyoishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Huu bali sisi ndio wenye mamlaka, tumekabidhiwa dunia hii tuitawale, tuitiishe, tuimiliki, ili kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni ukweli kwamba kwa kuwa na Kristo na jina hilo, hilo jina lina mamlaka, hilo jina linapita majina yote yanayoweza kutajwa hapa duniani, iwe ni magonjwa, iwe ni dhiki, iwe ni mateso, kwa jina hilo hivyo vinaondoka. Vinawezekana ikiwa huyu ambaye tunamsherehekea, tunamshangilia, amezaliwa ndani mwako. Kumbuka miaka ile elfu iliyopita alizaliwa Bethlehem, lakini Bethlehem walimkataa, mahoteli walimkataa, majumba mbalimbali walimkataa, akaenda kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe. Na kuomba wewe usimkatae Yesu, usimkatae Yesu, mpokee huyo Yesu azaliwe ndani yako, halafu uone manufaa ya hilo jina likitenda kazi katika maisha yako, uone ukifunguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hilo jina ambalo tumepewa, Biblia inatuambia nini? Chini ya mbingu hizi hatuna jina jingine ambalo tumepewa wanadamu ambalo kwalo tunaweza kuokolewa. Ni jina moja tu, ni jina moja tu, jina la Yesu Kristo aliyezaliwa kwa muujiza, sio kwa mapenzi ya mtu, sio kwa ajili ya mume na mke, no, ni kwa neno la Mungu. Huyo ndio jina lake lina nguvu, jina lake lina uweza wa kubadilisha mazingira, wa kuhamisha magonjwa, wa kuhamisha dhiki, wa kuleta baraka, furaha na amani katika maisha na katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina hilo mimi na wewe tuna uwezo wa kufukuza mapepo, hayawezi kustahimili. Na hata hivi ninavyoongea, kama kuna mapepo, kuna majini, kuna uganga na uchawi mtaani, wanaposikia jina la Yesu wanahamanika, wanahangaika, amani haipo, kwa sababu jina hili ni moto ulao. Haleluya, haleluya. Lakini pia kupitia jina hili tunaambiwa tutaweka mikono kwa wagonjwa nao watafanya nini? Haya yote hayangewezekana na hayatawezekana kama kusingekuwa na Christmas. Christmas manake nini? Manake kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Manake nini? Manake Mungu ameacha utukufu, ameacha ukuu, ameacha kila kitu mbinguni, ameamua kuvaa mwili ashuke hapa duniani ili aweze kukaa na wenye mwili, aongee nao, awafundishe, awaelekeze, halafu kisha awapulizie tena Roho wa Mungu na wao wawe na Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Christmas ndio mwanzo wa mchakato wa ukombozi wa ulimwengu uliotekwa na shetani Pale bustani ya Edeni kwa Adamu. Haleluya. Pasipo Christmas hamna kitu. Ndio maana Christmas ni sherehe kubwa sana, ni mwanzo wa ukombozi wa ulimwengu. Ndio maana hata ile siku alipozaliwa Bethlehemu, malaika na kundi kubwa la malaika walienda kwa wachungaji baada ya mji wa Bethlehemu kumkataa Yesu. Waliamua kwenda kwa wachungaji makondeni kutoa taarifa. Biblia inasema utukufu uliwaangalia, halafu akaambia kwamba leo hii katika mji wa Bethlehem amezaliwa mkombozi wa ulimwengu. Amen. Walipewa heshima wale baada ya wale watu wa mjini kumkataa. Na wewe isije katokea ukawa kama watu wale wa Bethlehem, walimkataa Yesu akaenda kwenye hori la ng'ombe, lakini wachungaji waliompokea ndio waliotangaza habari njema za kuja kwa Kristo. Na wewe usimkatae kama waliofanya wale watu wa wapi? Haleluya. Lakini neno letu la leo la kusimamia ni hili, Yohana 3:16. Ndio neno hasa tutakalolisimamia na ndio neno lenye kutuongoza. Linafahamika sana, linajulikana sana, lakini pia tutasoma Warumi 5:8. Maneno mawili haya ndio hasa msingi wa ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:16 ni neno limezoeleka sana, lakini nataka tulisome, tulitafakari, tuangalie jinsi gani Mungu ni upendo. Rumi 5:8. Ngoja nisome hiyo Yohana 3:16. Neno Mungu nasema hivi: kwa jinsi hii. Kwa nini? Kwa jinsi hii. Kwa maneno mengine anataka kusema nini? Yaani kwa namna hii, haikuwepo namna nyingine zaidi ya hiyo. Kwa jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu. Na neno ulimwengu haimaanishi dunia, hapana. Neno ulimwengu inamaanisha sisi tuliopo ndio tunafanya ulimwengu. Ndio maana anasema hakuipenda nchi, aliupenda ulimwengu. Kumbuka wakati anaumba aliumba nini? Aliumba mbingu na nchi. Hakuumba mbingu na ulimwengu, aliumba mbingu na nchi. Lakini baada ya kuwa ameumba na amemuumba na mwanadamu, amempa mamlaka kutawala dunia, anasema sasa kwa jinsi hii aliupenda. Manake ni sisi tuliopewa hiyo mamlaka baada ya kuvurunda, baada ya kuharibu pale bustani ya Edeni. Mungu bado hakutukatia tamaa, kwa sababu kusudi lake ni lazima dunia iendelee kutawala na maajenti wake kutoka mbinguni, yani watoto wa kiroho kutoka mbinguni watawale kwa niaba yake. Huo mradi haujafa bado. Kwa ndio maana Mungu anasema hivi, kwa jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni neno linaonekana kama ni jepesi, lakini ni neno gumu sana. Ni neno gumu sana. Ni neno zito sana, kwamba Mungu mwenyewe aliamua kwamba haliangalia, hakuona kitu kingine chochote ambacho kingaliweza kukomboa ulimwengu. Amen. Hakikuwepo. Aliangalia wanyama kadha wa kadha, aliangalia watu kadha wa kadha, hakuona. Lakini akaona kwamba nini? Ufalme aliopa mwanadamu umenyang'anywa, shetani ndio anatawala. Ilimuuma Mungu kiasi kwamba akataka na aamua kujitoa mwenyewe kufa kwa ajili ya hao waliopewa mamlaka waliovurunda. Na kumbuka anafanya hivyo wakati bado ni waovu, tumevurunda, hatuna kitu kwake, anajitoa yeye. Ndio maana ukisoma sasa ile Rumi 5:8 anasema hivi, bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado tuna nini? Tuna dhambi. Ni nani kati yetu hapa ambaye anaweza akajitoa kwa ajili ya adui yake aliyevuruga mahusiano naye, hapa akajitoa kwenda kumwekea mdhamana kama ni polisi, kama kumwekea madhamana kwenye magereza? Nani kati yetu hapa? Hayupo. Lakini Mungu alifanya.
Tumevuruga, tumeharibu, tumefukua bustani ya Edeni, tunahangaika huko. Hawa ni watu wangu, siwezi kuacha. Nani atakaye kwenda kuwaokoa? Hayupo. Kumbuka, dhambi ilifanywa na mtu, na katika Agano la Kale hakuna ondoleo la dhambi isipokuwa damu imemwagika. Haleluya. Kwa kama dhambi ilifanywa na mtu, maana yake ili ile dhambi iondoke, lazima damu itakayomwagwa iwe ni damu takatifu isiyokuwa na mawaa, isiyokuwa na kitu chochote. Biblia inasema ni kama damu ya mwana kondoo asiye na mawaa. Itoke wapi wakati wanadamu wote wamevuruga? Ndio maana Mungu aliishia kuchinja mnyama Pasaka ya kwanza na kuwavisha ngozi ya mnyama wale watu wawili, Adamu na Eva. Lakini Biblia inasema hii ilikuwa inafunika tu, kwa sababu si damu iliyofanya huo uovu, ni damu ya mnyama. Haleluya! Ili ile dhambi itoke, ili ukombozi upatikane, ilikuwa ni lazima imwagike damu ya mtu ambaye hana dhambi, hana asili ya dhambi. Haleluya! Kumbuka Biblia inasema hivi kwenye sura ya 5 Mwanzo kwamba baada ya Adamu kuwa amefukuzwa na mwenzake kule bustani ya Edeni, wakaenda huko miaka kadhaa, halafu akazaa mtoto kwa sura na mfano wa nani? Wa kwao. Kwa manake watoto wote tangia miaka ile mpaka karibu miaka 4000 6,000 hivi, wote tulikuwa tunazaliwa ni watoto wafu. Una habari hiyo? Tumezaliwa tukiwa wafu, hata kama tunapumua, tunatembea, lakini mbele za Mungu sisi ni wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukirudi kwenye pale Mwanzo, nini kilitokea? Tunafahamu walikula tunda wakavuruga na kila kitu, lakini ninachotaka ufahamu jinsi Mungu upendo ulivyo. Mungu alisema hivi, akatengeneza bustani, akaweka hapo ndani miti ya kila namna ya kupendeza, pamoja na mti wa uzima hapo katikati, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukawekwa hapo bustanini. Halafu akamchukua Adam na Eva akawapeleka pale bustanini, akawapa agizo, limeni na kuitunza hii bustani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo linafahamika, si ndio jamani? Lakini sasa inakuja, nikikuuliza swali, hivi ni nani aliyeumba kifo? Na ni nani aliyeleta kifo? Nani aliumba kifo? Ni swali hilo, tujadiliane. Sababu hiyo ndio Christmas tunapoanzia huko. Nani aliyeumba kifo? Kuna mwenye jibu? Au kifo kimetokea wapi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo mwanzoni. Kifo kimekuja baada ya sisi kula lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ndio kifo kilipoanza. Kwa sisi ndio tulichokitengeneza kifo.
Anasema hivi hapo, ila kimetokea baada ya sisi kula lile tunda. Kuna mwenye jibu jingine? Karibu.
17 pale asemaje, anaambia siku mkila tu hakika mtakufa. Manake nadhani kilikuwepo, sema kilikuwa kuna kodi zake mpaka kukiamsha. Kwa hiyo walipofanya ile kosa ndo wakakifanya kiwe hai, kwa hiyo kilikuwepo.
Haleluya. Yaani ni hivi, kifo kilikuwepo na ni Mungu aliumba kifo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikaongea vya ajabu kidogo hapa, lakini huo ndio kweli. Sio shetani, usije ukamlaumu shetani. Shetani baada ya kutupwa kule mbinguni huko chini, alidondoka tip, akakuta bustani ipo, akakuta humo ndani kuna miti mingi, lakini kuna mti mmoja wa uzima na mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndio kifo kipo hapo. Na Mungu alivyokuwa mwaminifu, akamwambia Adam, tazama, miti yote na matunda waweza kula, lakini mti huo hapo unaoitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usile matunda yake. Siku utakapogusa, utakapokula, hakika utafanya nini?
Ni Mungu anazungumza, anamwambia Adamu, hakika utakufa. Kwa hiyo ina maana na uzima uko kule, lakini kifo wala uzima havikuwa na mamlaka wala uwezo juu ya Adamu. Kichwa kifo kilikuwa kimelala, kimetulia tu pale. Na Adamu kila siku na mke wake wanakatiza bustanini, wanatuka, wanacheza na wanyama. Kifo kipo kinaangalia sasa. Kifo huna kitu kwetu wewe. Wanakishangilia. Amen. Hilo la kwanza. La pili, ulikumbuke hilo. Kifo kilikuwako Eden. Na ni Mungu ameweka, na ni Mungu mwaminifu amemtahadharisha Adamu, siku utakapokula matunda ya mtu hakika utakufa. Maana yake nini? Mungu mwenyewe atahakikisha Adamu anakufa, anamuua. Haleluya. Na hilo ni neno la Mungu, na Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema hivi, amelikuza ahadi yake kuliko. Kwa hiyo alipotamka kwamba hakika utakufa, maanake ni lazima ahakikishe kwamba akigusa yule mtu tu, lazima ahakikishe anamuua Adamu. Na kumbuka, huyu ndio amemuumba atawale dunia hii kwa niaba yake. Na punde imetokea jamaa amevuruga, amegusa. Haleluya. Je, baada ya kula ile tunda walikufa au hawakufa? Mbona Biblia inatuambia waliishi miaka 930? Ya? Walipokuwa wamekula yale matunda, pale pale walikufa. Ingawa waliendelea kuishi miaka 930, lakini walikufa. Maana yake nini? Kufa maana yake nini? Kufa ni kutengana na. Kuna namna nyingi ya kutengana na. Walipokula lile tunda siku ile, Roho wa Mungu alitengana na roho za kina Adamu. Yaani Roho wa Mungu alitoka pap. Ndio maana ghafla walikuwa, hey, tupoje hapa jamani? Kwa nini? Mungu ameshaondoka, ametengana na. Umebakia mwili tu. Lakini kifo cha pili, kwa kuna vifo ni kama aina mbili ya kifo. Kifo cha kwanza ni roho ya Mungu inapotengana na roho yako, wewe umekufa mbele za Mungu. Hata kama umevaa suti, hata kama umependeza sana, uko hapa, kama roho wa Mungu hayuko ndani mwako, wewe ni mfu. Haleluya. Wewe ni nini? Ni mauti, ni maiti inayotembea, iliyovaa suti, inayoongea. Lakini kifo cha pili ni pale ambapo roho yako inatengana na nini? Na mwili wako. Na ndio maana tunasema maiti ya fulani, kwamba roho imeondoka, umebaki mwili. Ule mwili ulitoka wapi? Umetoka kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nimezungumza yote haya? Swala langu ni kwamba je, tunafahamu uwezo wa Mungu? Tunafahamu mamlaka ya Mungu? Tunafahamu kuwa Mungu aliumba mbingu na nchi kwa kutamka tu. Kulikuwa kuna giza, akasema nuru iwe, ikawa. Inakuwaje? Kwa nini hakupiga tu kidole pa na wakomboa dunia? Hilo ndio swali. Kama aliweza kufufua kwa kusema tu, akaweza kufanya vitu vingi kwa kusema tu, kwa neno tu, jua liwepo likawepo, nyota ziwepo zikawepo, wanyama wapo wakawepo, anga lilifunguka likafunguka. Kwa nini kumwokoa mwanadamu hakusema ninamwokoa mwanadamu aliyedanganywa na shetani? Na hii ndio siri ya Christmas. Kwa nini Yesu ilibidi azaliwe? Hiyo ndio siri nataka uifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, wakati Mungu ameumba mbingu na nchi na kuumba vitu vingine vyote, mwishoni pale sura ya kwanza Mwanzo 26 anasema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, wakafanya nini? Wakatawale. Hakusema tukatawale, amesema waka. Manake Mungu hayupo kwenye hiyo equation ya kutawala dunia hii. Mtawala wa dunia ni nani? Mtawala wa dunia ni nani? Jamani, tu kweli jamani.
Jamani, kwa mfano na kwa sura yetu wakatawale nini? Samaki, ndege wa angani, bla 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 bla. Amen. Maana yake nini? Hakusema tu katawale, amesema waka. Maana yake nini? Ametoa mamlaka ya kutawala dunia na nchi hii kwa wanadamu. Yeye hayumo kwenye kutawala. Haleluya. Haleluya. Inaeleweka hiyo? Hiyo ni 1:26. Na lile lilikuwa ni wazo. 1:27 ndipo anatengeneza, anamuumba sasa mtu. Hebu soma 1:27 inasema nini? Nataka tuelewe hapo vizuri. 1:27.
1:27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia.
Umeenda mpaka 28. Nilikuwa nataka kuzungumzia habari ya kuumba. Ameshaumba. 28 anatamka baraka. Hebu soma tena hizo baraka kwa mara ya pili.
28.
Ehe.
Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni, zaeni.
Sikiliza. Kubariki, tunabariki kwa kutamka. Unapobariki unamtamkia mtu. Sikiliza Mungu alivyobariki hapo.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Ehe. Zae. Hebu soma vizuri bwana.
zaeni
Aha. Zaeni alafu mkaongezeke.
mkaongezeke, mkaijaze.
Ameweka koma hapo, maana kuna maana yake.
Oh yeah. Zaeni mkaongezeke,
Zaeni koma, mkaongezeke koma, halafu
mkaijaze nchi
mkaijaze nchi koma na kuitiisha, halafu
na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini,
mkatawale. Ana
samaki wa baharini
Endelea.
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ehe. Kwa vyote vyenye uhai, samaki nini nini, vyote vinatawaliwa na nani? Na ni Mungu ametamka, hizo ni baraka, yeye hayumo. Kwa manake chochote kinachotokea hapa duniani, lolote linalotokea hapa duniani, mwanadamu anawajibika. Mwanadamu anawajibika. Ndio maana kuna watu wanahoji, kwa nini Mungu hakumzuia Adamu asile lile tunda? Unawajibika, umepewa mamlaka na uwezo wewe wa kukataa au kukubali. Ndio maana Mungu alikaa pembeni, hawezi kuja kuingilia, kwa sababu ni Mungu ni nini? Ni mwaminifu, ni mtakatifu, habadiliki. Alishasema mkatawale, wanakwenda kutawala, yeye anaangalia tu. Haleluya! Na ndio maana kulitokea ule uharibifu, sababu Mungu hakuwa na njia. Lakini kumbuka, ukienda kwenye sura ya pili mstari wa 17, hapa iliyoumbwa ilikuwa ni roho, hana mwili bado. Nenda sura ya pili mstari nafikiri wa 7, hapo sasa anafinyanga sasa. Ehe.
Sura ya pili mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu sorry. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Okay. Amina. Ninachotaka kufahamu kwamba ni hiki. Kwenye kitabu, kwenye sura ya kwanza, ule uumbaji ulikuwa ni katika roho, kwa sura na mfano. Mfano maana yake ni nini? Kwa matendo, kwa kuwaza na kila kitu, lakini kwa sura ni muonekano. Lakini Mungu anaonekana ni nini? Mungu ni roho. Kwa hiyo mwanadamu kwenye sura ya kwanza ameumbwa ni roho, amebarikiwa ile ni roho. Sasa ili aweze kutawala vitu vinavyoonekana, lazima na yeye awe na nini? Awe na mwili. Ndio maana kwenye sura ya pili sasa anamfinyanga udongo kutokana na nchi ambayo imetoa vitu vyote vinavyoonekana, ili huyu mwanadamu pia naye afanane na hawa, aweze kuwasiliana nao, aweze kulima, aweze kutunza. Amen. Kwa hiyo maana ni mwenye mamlaka ya kutawala, kutiisha na kumiliki nchi ni mwanadamu peke yake. Haleluya. Maanake akiwa roho hawezi, roho haiwezi kuchukua vinavyoonekana, maana roho haionekani. Ili utawale lazima uwe na mwili, na mwili lazima utokane na kile unachokitawala. Ndio maana alifinyanga udongo. Kumbuka mimea, wadudu, samaki, vyote vilitoka kwenye kwa na mtawala lazima atoke kwenye, ili aweze kuvitawala hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Hilo likawa limekamilika, limeisha. Sasa wamevuruga, Mungu hana namna ya kubadilisha. Kwa sababu gani? Yeye Mungu ni roho, hawezi kuja hapa. Ndio maana Mungu anakuhitaji wewe siku zote, kwamba bila wewe ana uwezo, lakini kwa sababu ya uaminifu na utakatifu wake hatafanya mpaka ampate mtu wa kumtumia kama wewe na mimi. Lakini na sisi pia bila Mungu hatu. Ndio maana Mungu na mwanadamu tunafanya kazi kwa ubia, tunategemeana. Na ndio maana lile andiko la Mathayo 16:19, nimekupatia funguo utakalolifunga duniani na sisi mbinguni tunakotawala tunafunga. Ukifungua hapa na sisi tunafungua, ukikaa kimya na sisi tunakaa kimya. Hatuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia habari ya Christmas. Sasa Mungu afanyeje? Kumetokea uovu bustanini. Mungu anafanya nini? Hawezi kuja mwenyewe hivi alivyo kiroho, haiwezekani. Si ruhusa, alishajitenganisha. Anafanyeje? Soma Mwanzo 3:17 na kuendelea. Hapo ndipo Christmas inapoanzia.
Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 17.
Ehe.
Anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Naam. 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 Naam.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Naam. Haleluya.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhini,
Amina. Hizo zote ni laana anapewa tu Adamu. Ehe, tuendelee.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Aha.
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Hiyo ndio kwa Pasaka ya kwanza. Damu ilimwagika kuwafunika wale. Amen.
Amen.
Nadhani hebu enda chini kidogo.
Mstari 22.
Nimekwenda. Hebu soma sura 15. 15 ni muhimu sana mstari huo. Ndio Christmas inapoanzia hapa.
15, nami nitaweka uadui kati yako.
Anasema nini? Aha, anzia juu yake, mstari juu yake kidogo.
Mstari wa 14.
Ehe.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Amina.
15 anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ehe. Aha. Amina. Isha hapo hapo.
Hao
Nilitaka tupate sentence hizo mbili. Jambo la kwanza, shetani analaaniwa. Na katika kulaaniwa, katika laana nyingi nyingi anaambia sasa, kuanzia sasa utatembea kwa tumbo na utakula vumbi. Kwa kumbe na maana shetani alikuwa ni mnyama mwenye miguu kama wanyama wengine. Amen. Uongo kweli jamani? Kwa nini amemlaani? Kwa sababu amemlaani kwa sababu amemruhusu shetani ambaye ni roho aingie kwenye mwili wake ili aweze kumdanganya mwanamke. Haleluya. Maana yake nini? Roho bila mwili haiwezi kufanya kazi hapa, haina haki kisheria wala haina mamlaka. Kama vile ambavyo Mungu hana haki wala sheria ya kushuka kama roho akafanya kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alimtumia nyoka. Bwana, niazime mwili wako ili nipate uhalali wa kuzungumza na hawa wenye mwili niweze kuwadanganya wavurugane na mheshimiwa. Na shetani na nyoka akakubali. Ndio maana Mungu anamlaani shetani kwa sababu amefanya kazi ambayo hakutakiwa kuifanya. Yaani anamlaani yule nyoka, amempa kibali shetani kuingia kwenye mwili wake, halafu akamdanganya yule mwanamke. Hilo la kwanza. Lakini la pili sasa, Mungu anasema hivi, shetani, unajua Sheria niliyojiwekea kwamba siwezi kuja kufanya kazi duniani nikiwa katika mwili, nikiwa katika roho, kwa sababu kinachokaa duniani ni kile chenye mwili, chochote ambacho ni roho hakistahili. Na ndio maana nasema kila siku, hata mapepo hayakai hivi hivi, lazima yakae mahali kwa mtu. Amen. Ili pepo liweze kufanya kazi lazima liingie wapi? Kwa mtu au mnyama au chochote kile. Sasa Mungu anamwambia, najua unajua kwamba siwezi kuja kumkomboa Adam na Eva kwa sababu mimi ni roho, lakini huyo huyo mwanamke uliyemtumia ili huyo mke uliyemtumia ili kumdanganya Adam kule tunda, na mimi nitapita kwa mwanamke huyo huyo, nitapata mwili, nitazaliwa, nitapata haki ya kisheria ya kuja kukuponda kichwa, halafu nitanyang'anya mamlaka, nitairudisha kwa yule uliyempora ili aendelee kuwa na mamlaka. Na hiyo ndio roho ya Christmas, kwamba kama Mungu asingalikubali kujishusha, kuacha ukuu na utukufu, avae mwili kupitia huyu mama ambaye ni bikira. Na kwa nini bikira? Kwa sababu mtoto anayezaliwa anatakiwa asiwe na dhambi ya namna yoyote wala asili yoyote, lakini wanaume wote wana asili ya dhambi. Kwa akizaa na mwanamke, na mwanamke yule anafanana kwa sura mfano wao, hafanani na Mungu. Kwa hiyo inatakiwa ni muujiza kutoka mbinguni, Roho wa Mungu aingie kwenye tumbo la mwanamama ambaye ni bikira, ili kitakachozaliwa pale kisiwe ni mbegu ya mwanadamu, ni mbegu ya Mungu. Na kumbuka, Mungu alishasema na alishaweka provision kwamba mwanamke anapochukua mimba damu yake huwa haichanganani na damu ya mtoto. Unafahamu hilo? Unafahamu hilo? Yaani kamuulize daktari yoyote popote, damu ya mtoto haichangamani na damu ya nani? Ya mama, never. Na ndio maana yule mtoto anaitwa ni mtoto wa baba kwenye viuno vya baba.
Kwa damu ya nani?
Yeah. Damu huwa ni ya, inaweza kuwa ni ya mama, lakini ninaweza kujua kama nini, mbegu haikuwa ya mwanaume wala damu haikutoka kwa yule mama, isipokuwa Mungu mbegu yake imekuja na damu yake, na ndio maana ile damu ni ya tofauti. Ile damu ikimwagika ina uwezo wa kutakasa, ina uwezo wa kufuta dhambi, ina uwezo wa kusafisha kila kitu, tofauti na damu ya mnyama aliyechinjwa pale Edeni, tofauti na damu za mafahali zilizokuwa zinachinjwa kila mwaka, zilikuwa haziwezi gani? Hazina huo uwezo wa kutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Christmas inaanzia kwenye sura ya 3 ambapo Mungu ameahidi kwamba nitahakikisha huyo huyo mwanamke uliyemtumia ili kumdanganya Adam anikosee mimi, na mimi nitatumia mwanamke huyo huyo ili niweze kupata mwili, nipate kibali cha kufanya kazi hapa duniani, niwafundishe hawa vile niwapasa kuishi, vile nimepasa kuabudu, vile nimepasa kusifu, vile nimepasa kuishi maisha matakatifu, na mwisho wa siku warudi kwangu waendelee kutawala. Ndio maana sema nini? Nitaweka uadui kati yako.